Na mtazamaji wa Shutikali TV, assalamu alaikum. Heri ya Ramadhani. Najua hiki ni chungu cha tatu leo hii na wengi mpo katika mfungo. Sasa kama unavyojua leo katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, kuna mbunge ya kukata na shoka kati ya Simba ambao ndio mabingwa wapya bana wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao wanawaalika Kagera Sugar kutoka kule mkoani Kagera. Kama unavyojua leo uwanjani mgeni rasmi atakuwa ni mkuu mwenye nchi mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye atakuwa mgeni rasmi na atafanya shughuli kama tatu za kuwakabidhi ubingwa Simba, kupokea kombe la CECAFA Senior Challenge Cup kwa vijana wale wenye umri chini ya miaka 17, yani Serengeti Boys, pamoja na kukabidhi na kutoa zawadi kwa wale washindi wetu wa nafasi ya pili ya kombe la dunia kwa wale watoto wenye mazingira magumu. Sasa mbele yangu wako mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamekuja kuanikiza furaha za ushindi wao, na naanza kupiga story na mmoja mmoja kwa heshima na taadhima ya nchi yetu na bara la Afrika. Huwa tunaanza na wale wakubwa afu tunafuata wadogo. Baba, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Naam, kwanza hongera kabisa kwa ubingwa. Unajisikiaje leo hii kuja kupokea kombe mbele ya
Mimi najisikia furaha kubwa sana. Mimi naitwa Ramadhani Hussein Bui au mzee wa Simba.
Ramadhani Hussein Pui, mzee wa Simba, unajisikiaje leo kukabidhiwa kombe na Dr. John?
Najisikia raha kwa kuchukua kombe leo.
Basi nakushukuru sana na nikutakie kila laheri. Naam, kama unavyoona bado kuna wengine wote wana njaa ya kuweza kuongea na kuzungumzia ubingwa wao. Kaka, habari yako?
Hapa salama kabisa. Mimi
Unaonaje hali halisi ya uwanja? Naona mmezidi kuongozana. Kwanza kabisa tukujue kwa jina lako, nani majina yako?
naitwa Mzungu.
Mzungu. Mzungu, unazungumziaje hali ya uwanja sasa hivi unavyoiona? Mashabiki wengi naona mnaingia.
Kwa kweli hali ni nzuri, imetulivu, kila kitu kiko shwari. Kwa kweli watu tumejipanga kusherehekea ubingwa wetu. Hivi tunashukuru mheshimiwa aje, alafu tukabidhi mwali wetu, sisi tuondoke, tuseme tuendelee na sherehe zetu kama kawaida.
Unadhani ubingwa huu mlistahili?
Ni kweli tustahili. Tumeanza tangu mwanzo. Tunapiga.
Ya, ni kweli wanapiga tu.
Asante, naitwa Beldon Alfred. Na kifupi nimefurahi sana kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamejitokeza kwa wingi kuja kushangilia ubingwa wetu. Kama hivi tunaona Simba ni bingwa 2017 2018. Kifupi ni tumefurahi, mashabiki tumekuja kwa support team, kwa support wenzetu, timu yetu, na kuhakikisha tunarudi na kombe nyumbani.
Tunaona leo ni asubuhi kabisa mmeweza kuwahi maeneo haya. Sio kawaida ya Watanzania kuweza kuwahi muda kama huu. Je, nini ambacho kimewapelekea kuweza kuja mapema kiasi hichi? Ni hali ya usalama iliyo nje ama mna shauku na mechi hii ya leo?
Of course ni hali ya usalama iliyopo nje na shauku ya mechi ya leo, kwa sababu ni kama hivi tunakuja kukabidhiwa ndoo nyumbani kwetu kabisa. Kwa hiyo tumeandaa vichinjio kabisa vya moja kwa moja.
Dogo, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani bwana?
Hasani.
Wewe ni shabiki wa Simba kweli?
Ndiyo.
Unajisikiaje kuwa timu yako kuchukua ubingwa na nadhani hujawahi kuona kabisa kuchukua ubingwa eh?
Eh.
Unampenda nani ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Okwi.
Anampenda Emmanuel Okwi, mtoto kama vile alivyosema. Okwi amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa mpira hapa Tanzania, hadi kijana mdogo kama huyu anaweza kuimba neno la Okwi.
This is Simba. Bingwa 2018 2019. Magufuli ndani. This is Simba.
Na kwa matokeo haya Yanga watasubiri sana, sio mwaka huu tu, mpaka mwakani.